Naam, kinaya sana kwa tunazungumza na Hassan Mugambi, maanake wenyewe katika ile kufundishwa madrasa tunaambiwa Aliislamu nadhifu, lakini ukiangalia shule ya Kiislamu yafungwa kwa sababu ya uchafu.
Kinaya kikubwa hicho.
Sema kitu tukiendelea mbele kwamba huku taifa likianza kujiandaa kwa shughuli ya hesabu ya idadi ya watu mwezi Agosti mwaka huu, tahadhari imetolewa kwa wenyeji wa Trans Nzoia kuhusiana na walaghai wanaojidai kuwasajili maafisa watakaosaidia kwenye shughuli hiyo.
Collins Shitiabayi na maelezo zaidi.
Na wanahabari afisini mwake, kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang alieleza kuwa tayari kamati itakayosaidia kuendesha kufanikisha zoezi hilo kaunti hii imebuniwa.
Siku ya leo tumeanzisha kirasmi Trans Nzoia County Population and Housing Census Committee that is going to spearhead preparations for population and housing census that is scheduled to take place from the 24th of August to the 31st.
Aidha, Ojwang alitumia fursa hiyo kuwataka wananchi kurahisisha shughuli hiyo ili kuipa serikali uwezo ya kupanga na kuhudumia Wakenya.
So kama serikali na kama nchi tunahesabu watu ili tuweze kufanya mipango ya maendeleo na tuweze kufanya mipango maalum ya jinsi ya kuwahudumia. Hiyo ndio umuhimu wa census.
Ya Wakenya. Kadhalika aliuonya umma dhidi ya matapeli ambao tayari wameanza kuwahadaa wakazi kwamba watawapa ajira ya kuhesabu idadi ya watu.
Hizo advertisements zikifanywa kuanzia tarehe 11 mwezi huu wa 6, then ndio tutaeleza wananchi watu watakuwa recruited kwa njia gani na wata apply namna gani. So mtu asidanganywe na mtu yoyote ya kwamba kuna recruitment ambayo inafanywa ya wale watafanya kazi hii ya census.
Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.